Imeelezwa kuwa idadi ya wakina mama wanaokufa kutokana na matatizo ya uzazi imeongezeka kutoka vifo 8500 mwaka 2010 hadi kufikia 11,000 mwaka 2015/16. Akizungumza na wabunge kwenye semina iliyoendeshwa na muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama, mratibu wa taifa wa asasi hiyo Rose Mlay anasema
Kutokana na utafiti wa kina wa kila miaka 5 Tanzania Demographic Health Survey ya 2010 na 2015 16, idadi ya kina mama wanaokufa kutokana na matatizo ya uzazi imeongezeka kutoka 8500 2010 kufikia 11,000 2015 16 kwa mwaka. Kila mwanamke mmoja anayekufa kutokana na matatizo ya uzazi, watoto wachanga sita wanakufa naye, hivyo kufanya jumla ya watoto wachanga wanaokufa kila mwaka 66,000 kila mwaka. Hivyo jumla ya Watanzania wanaokufa kila mwaka kutokana na matatizo ya uzazi ni 77,000 kila mwaka.
Amesema kila mwanamke mmoja anayekufa kutokana na matatizo ya uzazi, wengine 30 hupata ulemavu wa kudumu.
Haivumiliki, waheshimiwa wabunge. Kila mwanamke mmoja anayekufa kutokana na uzazi, wengine 30 hupata ulemavu wa kudumu kama fistula au neva, kukosa nguvu na kupata ulemavu, kukosa nguvu kutembea. Hivyo wanawake 33,000 wanaishi na ulemavu uliosababishwa na uzazi kila mwaka.
Akifungua semina hiyo kwa niaba ya Spika wa Bunge la Tanzania, mwenyekiti wa Bunge Najma Giga anaeleza.
Mwenyezi Mungu amewapa kina mama jukumu la kuleta binadamu duniani. Kwa hiyo hili linapaswa kuwa ni jambo la kufurahia na sio kutia hofu ya vifo kutokana na uzazi. Kama kuna taifa ambalo watoto hawazaliwi, basi ni taifa lililokufa. Hivyo tunawahitaji akina mama wajifungue. Jambo lingine, tunawahitaji kina mama hawa watunze familia na kuchangia uchumi na maendeleo katika taifa letu. Vifo vingi vya namna hii ni janga la taifa. Tunahitaji kuacha kufanya mambo kwa mazoea, yani business as usual. Tutoke nje ya box na kufanya mambo tofauti, tuokoe maisha ya mama na mtoto.
Amesema umakini katika kupanga bajeti kwa ajili ya Wizara ya Afya unahitajika.
Tuongeze umakini kuchunguza kama Wizara ya Afya, TAMISEMI na halmashauri zetu wameweka mafungu ya kutosha kuokoa maisha wakati wa uzazi. Tuwajibike na vifo hivi. Yawezekana kama tungelikuwa makini zaidi katika kusimamia upangaji wa bajeti katika halmashauri na katika kamati na wakati wa kupitisha bajeti hapa bungeni, janga la vifo hivi lisingetufikia 11,000 mwaka huu kutoka 8,000 miaka iliyopita.
Naye mwakilishi mkazi wa Shirika la Watoto Duniani UNICEF Asia Hussein ameeleza.
Mimba za utotoni zinachangia sana idadi ya vifo ambavyo vingeweza kuepukika. Ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2015 2016 ambayo imetolewa hivi karibuni na Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar inaonyesha kwamba jitihada zaidi zinahitajika ili kufikia malengo ya kitaifa ya kupunguza vifo vya kina mama vinavyohusiana na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Wakati umefika sasa wa serikali, watunga sera, viongozi, wadau na watekelezaji kujipanga vyema katika kupigana vita vya kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Wakichangia hoja hiyo pamoja na mambo mengine, wabunge wametoa wito kwa serikali kuongeza juhudi katika kutoa elimu ya uzazi wa mpango kuanzia ngazi ya shule ya msingi hadi sekondari.
Tunahitaji kwa kweli tuongeze nguvu kuboresha huduma za family planning katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Lakini la tatu, kuongeza nguvu katika masuala ya kutoa elimu ya uzazi katika mashule kuanzia primary school mpaka huko sekondari.
Lishe ina mambo mengi. Cha msingi hapa inatakiwa kwamba huyu mama asipopata lishe bora, maana yake Mara nyingi huwa kuna athari nyingi. Mama anapokuwa na upungufu wa damu ndio wale wakati wa kujifungua anatokwa damu nyingi, matokeo yake ndio huwa inasababisha sehemu kubwa ya vifo.
Vijijini mtu anaambiwa anaweza kuzaa watoto 8, lakini kwa sababu elimu haijafika kuwaelimisha, sasa ni wakati mzuri wa kufikisha elimu vijijini ili wajue mila na desturi ya zamani imepitwa na wakati. Kuna swala zima la uzazi wa mpango kwa wanaume. Wanaume wengi sasa hivi hawakubali, na wanaume ndio chanzo kikubwa cha kutokuwa na uzazi wa mpango.
Wakina baba wakiwa makini ndani ya majumba yao, pia na ongezeko la watoto wa mitaani litapungua, kwa sababu kama hakuna uzazi salama, tunachangia ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na kule kule wale watoto wanakutana na vikwazo vingi. Wale watoto nao wanabakwa, umri wao bado mdogo. Kwa hiyo hili ongezeko lina kila kukicha linazidi, kwa sababu wale watoto wanazaa katika mazingira magumu, na hawa ni wakina baba ndio wanafanya vitendo kama vile kile kitendo afanyiwi na mwanamke mwenzake. Kwa hiyo wakina baba pia, hata wale wadada ambao wana ulemavu wa akili pia wanawaingiza katika mambo ya kuwazalisha na kuhangaika na watoto.
Mimi nilikuwa naishauri serikali tunaposema kwamba huduma ya mama na mtoto au huduma za kina mama wajawazito zitakuwa bure, iwe bure kweli kwa 100%.
Akihitimisha hoja hiyo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu anasema
Hivi soko ni muhimu kuliko kujenga theater ya kuokoa kina mama wajawazito? Kwa sababu kama soko tunaweza hata biashara zikafanyika chini ya muembe. Kwa hiyo hili la kusubiri waziri wa fedha au waziri wa afya ndiyo aje, kama kweli vifo vya kina mama wajawazito ni kipaumbele, halmashauri zitaanza kujenga theater katika vituo vyao vya afya badala ya kujenga soko. Kipimo cha kupima mkojo kinauzwa 9,000, kinapima wagonjwa 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni la waziri wa afya. 50,000 unapima watu 10,000, unapima watu 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba waheshimiwa wabunge, kama kweli vifo hivi vinatuuma, tuanze, tusipitishe bajeti kwenye halmashauri kama alivyosema Mama Mlai. Kama hatuoni katika zahanati zetu tutaweka vifaa vinavyohusika na uzazi salama vingapi?
Wabunge wamepitisha mapendekezo 10 yatakayochangia kwa namna moja ama nyingine kupunguza kama si kuondoa kabisa tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.